Sana mtazamaji, asante sana kwa wale ambao wanaotazama, asante sana kwa mashabiki, asante sana kwa wale huwa wanatazama mahubiri yangu. Majina yangu sio mwingine mbali ni Jeremiah Ngei, Simba wa Injili. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, zaidi ya yote mimi ni pastor. Na leo nataka tuendelee kuhusu nataka tuongee kuhusu jambo fulani ambayo ningependa tuongee siku ya leo. Kuna jambo fulani ambayo ningependa tuliongee siku ya leo. Sorry sana leo sijavaa nguo za ibada. Sio kila wakati huwa navaa nguo za ibada. Kwa hivyo utanielewa. Leo nataka kuongea kuhusu wakati baraka zinakuja, nini huwa kinatokea? Wakati baraka zinakuja, nini huwa kinatokea? I want you to listen to me. Wakati Yesu alikuwa anazaliwa, Herode hakutaka kumuona Yesu, alitaka kumuua Yesu. Kwa sababu gani? Wakati unainuliwa, watu wengi hawapendi mafanikio. Watu wengi hawapendi baraka zako. Watu wengi hawangependa ufanikiwe. Na ndio maana nilikwambia wakati uko na shida au kuangi na marafiki, watu huwa wanakuondokea. Hawakupigi vita, la hawayuko na wewe. Lakini wakati wa mafanikio unakuanga na marafiki wengi wa uongo. Sasa hawa marafiki wa uongo ndio basi wanakuanga maadui. Ndio huwa wanakuchorea vile utafilisika. Hawa marafiki wa uongo ndio huwa wanakuchorea vile pesa zako zitaisha. Wanaitwa mabeste. Hawa mabeste ambao unakuanga na wao wakati uko na pesa, hao ni marafiki wanafiki, marafiki wa uongo, na ndio maadui huwa wanapigana na baraka zetu. Bwana asifiwe sana. Na jambo lingine ningependa ujue ya kwamba wakati unabarikiwa vita zinakuanga mingi. Ukitaka kujua kama Mungu atakubariki hivi karibuni, kila mara, kila mtu anakupiga vita kila kona. Wazazi hawakutaki kukuona, marafiki, majirani, kila mmoja ni vita, kanisani ni vita. Unapata hata unakuanga mtu wa praise and worship team, wameanza kukuchukia, wameanza kukuonea. Unapigwa vita mpaka na mama yako mzazi. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinakuja katika ulimwengu wa kiroho ambacho hakifai, hawakitaki. Na ukiwa unafanikiwa, ukitaka kujua kama utakuja kufanikiwa, watu wa nyumbani huwa wanakuja wanakuchukia sana. Wanakujanga wanakuchukia. Wanaona ni kama uko na mapepo, wengine wanasemanga uko na majini, wengine wanasema uko na Illuminati, wengine wanasema ni kama uko na maroho fulani. Hiyo inamaanisha kwamba hivi karibuni kuna baraka Mungu atakuletea. Hivi karibuni kuna baraka ziko njiani zinakuja. I want you to listen to me. Listen to me very carefully. Na ndio maana tuko na shida. Kile kinafanya tuwe na wasiwasi na tuchoke moyo, maana ya kupigwa vita. Kama mimi kipawa changu kinapigwa vita sana. Mimi mwenyewe napigwa vita mno. Napigwa vita za kiroho. Ndio maana hii huduma ambayo niko nayo nime struggle. Ndio maana nilikuwa Kitui, nikatoka Kitui nikakuja huku. Kitui nilipigwa vita sana. Nayo Kitui nilikubalika. Nilikuwa na kibali, nilikuwa na watu wa kunisupport, nilikuwa na watu wa kunishikilia. Baadaye nikakuja nikapigwa vita mno. Nikapigwa vita na serikali, nikapigwa vita na makesi nini nini, nikatoka huko. Nikakuja huku. Sasa niko huku Joska. Nataka kufungua huku Joska kanisa very soon. Nataka kufungua kanisa. Nataka kufungua kanisa ndio sasa niweze kuendelea. Lakini nimekuwa napigwa vita mingi sana. Nimekuwa napigwa vita mingi sana. Sana mno. Kwa sababu gani? Watu hawataki kijana ambaye anahubiri. Watu wanataka kijana mwenye anakunywa pombe. Watu wanataka kuona kijana mwenye anavuta bangi. Wanataka kuona kijana mwenye amechanganyikiwa.
Watu wanataka kuona mtu mwenye ana afya. Furaha ya maadui. Maana watu wanajua ukihubiri unatumikia Mungu. Ukihubiri basi Mungu atakufanikisha kupitia kuhubiri. Kwa hivyo wangependa sana waone ukikunywa pombe. Watu wangependa sana kuona ukiwaomba chakula. Furaha ya maadui ni kuona ukiteseka. Furaha ya maadui ni kuona ukihangaika. Furaha ya maadui ni kuona hauna hata chakula. Furaha ya maadui ni kuona maisha yako imeharibika. Hivyo ndivyo wangetaka, ndio wafurahi. Maadui wangetaka kuona ukiteseka, maadui wangetaka kuona ukihangaika, ndio wapate kitu ya kuongea. Nimekwambia leo nataka kuongea kuhusu yale mambo mtu anapitianga akifanikiwa. Utateseka sana ndio ufanikiwe. Kufanikiwa sio rahisi. Kufanikiwa kunahitaji mtu ambaye amejitolea. Ujitolee kupigwa vita. Ujitolee kudharauliwa. Ujitolee kuchukiwa. Ujitolee kwa mateso. Watu watakukemea, watu watakukenjeli, watu watakudhihaki, watu watakutukana, watu watakuacha, marafiki watakuacha, majirani watakuacha, watu wengi sana watakuacha. Be ready for that. Be ready. Watu wengi watakuchukia, watakuonea for nothing. Hujakosea mtu, mtu anakuchukia. Wengine wanakupiga vita na hujawakosea. Utakutana na vita za kila aina. Very difficult war. Wengine wanakuchukia, wanakudhihaki. Wengine wanakukemea. Kwa sababu gani? Sio wewe, ni kile kiko ndani yako. Andika hapo. Zile baraka iko mbele yako. Kuinuliwa kwenye kuko mbele yako ndo kuna kwanga kunapigwa vita. Mafanikio, hakuna kitu kinapigwa vita sana chini ya jua kuliko mafanikio. Mafanikio, mafanikio. Watu hawataki kuona ukiendesha gari. Watu hawataki kuona ukitajirika. Watu hawataki kuona ukiendelea. Watu hawataki kuona ukijulikana. Watu hawangependa. Mafanikio ndio inapigwa sana. Mafanikio ya mtu. Watu hawapendi mafanikio. Watu hawapendi mtu akifaulu. Watu hawangependa uwe na gari nzuri. Watu hawangependa uwe na hela. Lakini wangependa sana waone ukihangaika na ukiteseka. Watu wengi wangependa sana waone ukistruggle, waone uking'ang'ana na maisha. Hiyo ndio furaha ya maadui. Ndio wakuchekelee, ndio wakudhihaki, ndio wakutusi. Watu wengi sana wanapenda hivyo. They don't want to see you ukiinuka, ukibarikiwa. They just want to see you struggling. They just want to see you ukiteseka na ukihangaika. They just want to see you without food, without clothes, struggling. No nothing. Ndio wakuchekelee. Ndio waseme unasemanga uko na Mungu. Mungu wako ako wapi? Many people wanangojea kuanguka kwako. Ungeambiwa, ungeonyeshwa ni watu wangapi wenye hawakupendi, ungestuka sana. Many people hate you for nothing. They just hate you for nothing. You have not wronged anybody, but they just hate you. They just hate you. Hujakosea mtu, hujaibia mtu, but they hate you. But nimekuja kukupatia nguvu na nikupe moyo kwamba God is with you. Mungu ako pamoja na wewe in every situation, in everything. Katika kila jambo. Kile Mungu amekupangia atakubariki. Zile baraka Mungu amekupangia ya kwamba atakupatia, lazima atakupatia. Adui atake asitake, lazima Mungu atakupatia zile baraka. It is a must. It is a must God blesses you. It is a must God lifting you. It is a must God doing something in your life. It is a must. Ni lazima Mungu akutendee jambo katika maisha yako. Ni lazima Mungu akuinue. Ile mipango Mungu amepanga katika maisha yako lazima itimie.
Hata watu wakuchukie, wakutukane, wakudhihaki, wakudharau, mipango ya Mungu kwenye maisha yako. Na ndio maana hata wakati ambapo walipouza Yusufu, Joseph, walimuuza kwa nchi nyingine, zile ndoto Mungu alikuwa amepanga huyo kijana bado zilitimia. Bado zilitimia. Sitaki kujua nini unapitia. Sitaki kujua vile watu wanakudharau. Sitaki kujua vile watu wanakukemea. Sitaki kujua vile watu wanakudhihaki. Kile ninachotaka kuambia ni ya kwamba baraka za Mungu, hakuna atakayezuia baraka za Mungu kwenye maisha yako. Na awe ni mama yako, awe ni ndugu yako, awe ni rafiki, awe ni nani ambaye anakuchukia, hatazuia baraka za Mungu kwenye maisha yako. When God blesses, nobody can curse. When God says yes, it is yes. When God says, I've blessed you, I've blessed you, there's no curse. When God says, I've blessed you, no demon and no man that can curse you. Nothing. Hakuna. Na ndio maana Mungu akiongea, sauti za wanadamu huwa kelele mbele za Bwana. Mungu akizungumza aseme ndio, I will bless you, sauti za watu wengine wote huwa kelele. Sauti za maadui, sauti za wachawi, sauti za mazingaumbwe, sauti za kina nani na mababu na kila moja, hizo sauti zao zote huwa kelele. Mungu akisema ndiyo nitakubariki. Mungu akisema ndiyo nitakuinua. Mungu akisema ndiyo nitakuheshimisha. Mungu akisema ndiyo nitakuinua, nitakupeleka, nitakutengeneza, nitakuinua, nitakupeleka kiwango kingine. Hakuna atakayezuia mipango ya Mungu kwenye maisha yako. Hakuna. Hata waroge vipi. Tena na Kikamba, ona makatoniata. Ona makatonia kukacha. Hakuna anaweza zuia baraka za Mungu. Najua hawakupendi. But kuna wakati utafika watakupenda tu. Mungu atatenda jambo jipya. Mungu atatenda, Mungu ataondoa aibu, ataleta heshima. Heshima yako itafanya wakupende. Baraka zako. Kuna watu walikufukuza, kuna watu walikudharau, watakutafuta kwa sababu ya kile Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. So jipe moyo, usishangae na vita, usifocus na yale mambo ama vile watu wanaongea. Focus na kazi, fanya kazi, wacha kulala, amka mapema. Msichana, nunua mananasi, nunua watermelon, nunua kile unanunua, zungusha kila mahali, tembea kila mahali ukiuza. Kama wewe ni kijana, pika mandazi na kahawa, zungusha kila mahali, zungusha kahawa na mandazi, kahawa na mandazi, kahawa na mandazi. One vile Mungu atakuinua. One vile Mungu atakutajirisha. Mungu atakuinua mbele ya watesi wako waliokudharau. Mungu atakuinua wakikutazama. Kuna watu wanakuonanga yani you are nothing. Kuna watu wanakuonanga wewe huwezi. Kuna watu wanakuonanga wewe ni takataka kwao. But one day, one single day, siku moja ya siku watakuja kukuheshimu. Siku moja ya siku watakuja kukutambua. Siku moja ya siku watakuja kukutafuta. Siku moja ya siku watakuja kukuomba ushauri. Watakuja kukuambia uadvice. Watakuuliza ulifanyaje ndio ukafanikiwa? Ni nini ulifanya ndio utajirike hivi? Maana kile Mungu atakutendea, atakutendea jambo ambayo sio ya kawaida. Mungu atatenda mambo ambayo sio ya kawaida kwenye maisha yako. Na kuna watu walikuzoea katika hali fulani. Watu walikuzoea ya kwamba wewe ni mtu wa madeni. Watu walikuzoea ya kwamba wewe ni mtu wa kuteseka. Watu walikuzoea ya kwamba wewe ni mtu wa kuhangaika. Watu walikuzoea, lakini Mungu anaenda kupanguza na anaenda kukupanguza machozi. Mungu anaenda kuleta heshima katika maisha yako. Haijalishi nini umekuwa unapitia. Haijalishi yale mateso umekuwa unapitia. Wengine watachukua simu zao, walifuta namba zako, watatafuta namba zako, wakupigie simu. Watatafuta namba zako, wakupigie simu. Wakupigie simu, wape msaada. Wengine watakupigia simu, watainua simu zao, wakupigie ndio wasaidie. Wengine watatafuta namba zako za simu. Kuna watu walidelete namba zako za simu. One day watakuja kukutafuta. Siku moja watakuja kukutafuta. I'm telling you. Siku moja watakuja kutafuta wewe. Now they don't need you. Kwa sasa hawakuhitaji. Wanaona wewe ni useless. Wanaona wewe huna chochote. Wanaona wewe hauwezi. Hawakuheshimu na hawakutambui. But one day they will come to respect you. Nataka tuombe tumalize ibada siku ya leo. Nimesema leo niko tunaongea kuhusu kujipa nguvu wakati unapigwa vita. Najua umebarikiwa. Najua umebarikiwa sana. Mimi ni mwimbaji kama vile nilivyoanzia. Unaweza ukawa na event, unaweza ukawa na swali, unahitaji maombi au kitu chochote unahitaji kujua kutoka kwangu. Nataka nikupatie namba yangu ya simu ambayo utakuwa unanipigia nayo. Namba yangu ya Safaricom ni 0110 86 92 43. 0110 86 92 43. 0110 86 92 43. Namba yangu ya WhatsApp ni 0752 87 59 93. Ndio namba yangu ya WhatsApp. Una swali, nini unahitaji kujua kutoka kwangu? Uko na maoni, uko na kitu ambacho unaona ni kizuri, ungetaka kunibariki na chochote, hizo ndizo namba zangu za simu. Nataka tumalize kwa maombi ndio tuweze kufanikisha ibada ya leo. Jehova anasema ni asante, pokea sifa zote na utukufu. Ndio kabariki kila mmoja anayenitazama. Jua mahitaji yao yote unayajua na unayaona. Wewe Mungu wa Isaka, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, na kuomba maombi yao, na Jehova maombi yao ukaweze kuyatimiza. Ndio katengeneze njia mahali hakuna njia, ukawabariki na ukawaonekanie. Ukaachilie neema, ukaachilie kibali katika maisha yao. Tunavunja kila mamlaka, tunavunja kila maroho, kila anga zote na kila utawala wote wa kuzimu tunaukamata jioni ya leo. Navunja kila mikosi, navunja kila laana, navunja kila mikosi, navunja kila utawala. Mahali kulitamkwa laana natamka baraka. Nenda ukawabariki na ukawaonekanie. Wakitoka na wakirudi wamebarikiwa. Ukawatendee muujiza. Ukaonekane kwa sababu ni Mungu. Nenda ukaachilie neema, ukaachilie kibali. Wakumbuke na ukawashindanie. Jehova, nenda ukaonekane katika kila jambo, ukiwashindania na ukiwakumbuka. Wengine wamefika mwisho, wengine hawana kazi, wengine wamekata tamaa. Jehova, nenda Mungu ukawakumbuke na ukawaonekanie. Ukakumbuke biashara zao, ukakumbuke kila mmoja, ukawashindanie na ukawaonekanie, kwa sababu ni Mungu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu aweze kukubariki na akuonekanie. Hapo kwa hii video, like, comment, share. Comment, andika tu message yako fupi, ucomment, ushare na usubscribe. Najua uko na majirani na uko na marafiki. Please, wa approach, wa subscribe hii YouTube channel. Nisaidie kutafuta subscribers. Tafadhali, ongea na marafiki, ongea na kila mtu. Najua uko na marafiki wengi.
Naomba tafadhali waambie wa subscribe this channel, na itakuwa ni baraka katika hii huduma na katika maisha yangu, na utakuwa umenisupport sana sana. Mungu abariki na aonekanie. Bye bye kwa sasa. I love you so much. Bye bye kwa sasa. Nawapenda sana.